Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline huko mtandaoni bwana ni sakata zima la DIAMOND Platnumz na habari ambayo ameitangaza rasmi kabisa.
When I'm with you, that's how
Tunaweza kusema kwamba kwa mwezi huu hapa wa 10, DIAMOND bwana amekuwa na ahadi nyingi sana kwa Watanzania au kwa mashabiki zake kwa ujumla au kwa mashabiki wa record label yake ya WCB,
I wanna take it up.
hususan watu ambao wamekuwa wakimsapoti kwa muda mrefu sana tokea enzi zile anatoboa kimziki mwaka 2009 mpaka leo hii.
I am
Utakuwa unaelewa kabisa kwamba katika manguli wa mziki wa Bongo Flava basi mojawapo ni DIAMOND Platnumz kutokana na vitu vingi ambavyo amevifanya katika industry, lakini pia vile vile mpaka sasa hivi amekuwa akirepresent vizuri, yani amekuwa akirepresent vyema kabisa issue nzima ya sakata la music industry hapa Tanzania, lakini pia vile vile kimataifa. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana ametoa taarifa rasmi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea kuhusiana na mipango ambayo sasa hivi hapa yuko nayo kwa ujumla, maana tunaelewa kabisa kwamba Oktoba hii ameshazungumzia lile swala la kwanza.
my whole life.
Nikisema swala la kwanza basi nazungumzia ile issue aliyotangaza kwamba Oktoba ni mwezi wake yeye wa kuzaliwa, yani ni birthday month.
Hoping
Ni mwezi ambao tunafahamu kwamba DIAMOND amezaliwa tarehe 2 Oktoba. Kwa hiyo basi moja kwa moja mwezi huu ndio yeye amezaliwa, na akaahidi kwa mashabiki zake kwamba atatoa kazi back to back.
I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Na ukizungumzia swala zima la yeye kutoa kazi back to back, bwana DIAMOND haja disappoint. DIAMOND ameamua kweli atekeleze hilo, na tumeona jinsi gani ambavyo alivyokuwa anatoa kazi juu ya kazi. Kuna kazi takriban 3 sasa hivi amesha release na watu wana enjoy mziki mzuri kutoka kwake. Lakini sasa kuna hii ahadi nyingine ambayo amekuja kuitoa siku hii ya leo, ambapo na yenyewe pia imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline kweli kweli huko mitandaoni, wadau wakiwa wanasubiri kwa hamu kweli kweli kuona kwamba je, DIAMOND atadeliver kile alichokisema au la. Kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia DIAMOND tokea enzi zile, enzi hizo za mwaka 2009 huko kuendelea, ni kwamba DIAMOND alishawahi kufanya tukio moja la kihistoria pale Mlimani City ambalo alilipatia jina la DIAMOND Forever, moja kati ya matukio ambayo yalikuwa ni iconic kabisa katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Na by the time ni kwamba DIAMOND Platnumz alikuwa na date na Wema Sepetu. Nadhani unakumbuka hiyo couple wakati iko on fire, mambo yalikuwa ni hatari kweli kweli, na kuna kipindi wakaja wakaachana. Kwa hiyo kulikuwa kuna drama nyingi sana zinaendelea magazetini back in the days. Instagram ilikuwa bado haipo.
Feel adventurous, embrace.
Maana nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Facebook yenyewe imekuwa introduced mnamo mwaka 2010. Umeona eh? Kwa hiyo kama Facebook imekuja 2010, Instagram imekuja kama miaka 5 au 6 7 mbele yake huko. Kwa hiyo basi kipindi ambacho DIAMOND na Wema wanafanya vizuri au wanazungumziwa, wana trend, walikuwa na trend magazetini na sio Instagram. Instagram haikuwepo. Kwenye magazeti ya udaku kipindi kile bwana DIAMOND alikuwa anaandikwa daily. Sasa ndo hicho kipindi ambacho alifanyaga hilo tukio la Diamonds Forever, moja kati ya matukio ambayo kiukweli alimake headline, ni moja kati ya matukio ambayo watu wengi sana waliyazungumzia kwa muda mrefu mno. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba DIAMOND bwana ametangaza rasmi kwamba anafanya season 2 ya tukio lile la Diamonds Are Forever, ambapo tunakumbuka alilifanya mnamo mwaka 2012. By the way, hicho ni kipindi ambacho mimi ndo namaliza kidato cha 4, 2012.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Sasa this time around ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana ametangaza kwamba lile tukio alilolifanyaga 2012 la Diamonds Are Forever ni kwamba anataka kulifanya tena muendelezo wake, yani season 2 kwa mwaka huu hapa 2025. Kwa hiyo ni kama miaka almost 13 au na minne hivi kama sikosei. Ukipiga hapo mahesabu moja kwa moja inakuja kama miaka 13 hivi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo bwana, miaka 13 baadaye DIAMOND anakuja tena na tukio kama hilo ambalo hii bwana inakuwa ni season 2.
We got a long ride
Kwa hiyo Peji mbalimbali bwana za burudani zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo nzuri na njema kutoka kwake Diamond Platnumz. Wameandika hapa bwana kwamba Simba Diamond Platnumz ametangaza rasmi kuleta msimu wa pili wa tamasha lake kubwa kabisa ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina la Diamonds Are Forever,
If there is nothing
ambapo anatarajia kulifanya mwaka huu kama ishara ya shukurani na upendo kwa industry nzima ya mziki wa Tanzania na hasa vile vile mashabiki waliomuunga mkono tangu mwanzo wa safari yake ya mziki.
one can like you, I want
Vile vile ni kwamba tamasha hili ni mwendelezo wa lile la kwanza ambalo alifanya mnamo mwaka 2012 Mlimani City, ambapo liliweka historia kubwa kabisa katika tasnia ya mziki hapa Tanzania. Tamasha la Diamonds Are Forever ni kwamba lilikuwa la kwanza kabisa kuonyesha uthubutu wa kutengeneza matamasha ya Bongo Flava, ambapo lilifungua milango katika sekta ya matamasha ya mziki wa Bongo Flava kwa kupewa thamani kubwa kabisa inayostahili.
a ray of sunshine.
Kwa mara ya kwanza kabisa watu waliweza kuhudhuria kwa kulipia viingilio ambavyo hapo awali haikuwahi kufikirika kwamba vinawezekana, kwani watu walilipia viingilio vya kuanzia shilingi 50,000 mpaka 100,000 na hata zaidi.
Thunder won't even let
Kwa hiyo Diamonds Are Forever mnamo mwaka 2012 ni kwamba kiingilio ilikuwa ni kuanzia 50,000 mpaka laki na kuendelea. Sasa mwaka huu 2025 kama atafanya season 2 sijui viingilio vitakuwaje.
away. Now we are one.
Lakini pia vile vile ni kwamba tamasha hili lilibadilisha kwa ujumla taswira nzima na thamani ya mziki wa Bongo Flava na kufanya sanaa ya mziki itambulike kama biashara rasmi na kubwa inayoweza kuwa mkombozi hasa kwa vijana wengi wa Kitanzania. Lakini pia vile vile aidha, tamasha la Diamonds Are Forever lilikuwa ni sehemu ya mwanamuziki Diamond Platnumz kumshukuru au kuwashukuru na kusherehekea kwa pamoja na mashabiki zake. Kwa sasa ni kwamba mashabiki wanasubiri kwa hamu kuona ni kwa namna gani msimu huu mpya wa Diamonds Are Forever utazidi kuvunja rekodi na kuendeleza historia na ukuaji wa sekta ya matamasha na mziki nchini.
I wanna take it up.
Vile vile pamoja na kuendeleza sanaa kwa ujumla.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na season 2 ya Diamonds Are Forever. Kama unakumbuka mnamo mwaka 2012 Diamond alishawahi kufanyaga tamasha la kama hilo, na this time around bwana ametangaza tena season 2 mwaka huu hapa 2025. Kwa hiyo miaka 13 iliyopita alifanya tamasha la kwanza kabisa na this time around anakuja na mwendelezo wake. So ukiwa kama mdau unazipokeaje taarifa hizo? Weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini kama kawaida. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.